Simama hapa nikiwa pia matunda ya ile Injili. Hii ndiyo furaha yangu zaidi. Mimi ni mtoto wa Bideka, tumebatizwa Butuza, tukalelewa Kanguli, lakini kwa mwaka wa 2001 tukapokelewa hapa na mchungaji Mshagalusa pamoja na mchungaji makamu Barigonzibwa, na wametuchora, wametuchonga, na chini ya miguu yao na mafuta yao ndiyo maana watu wa Bukavu walitupenda na wanatutumia gisi wapendavyo. Na kila mara mimi nikifunza huko ninawaambiaga hamna changizo chochote kile juu ya utumishi wangu, ninyi mnavuna yale ambayo wengine walipanda huko ngambo. Na furaha yangu kwa sababu huko tulikokwenda hatuwapatishi haya, na tungewapatisha haya hamungetuweka tena mbele ya kundi hii kwamba tulitoe neno la Mungu. Nimefika hapa na mke wangu, asimame awapepee kidogo. Ninampenda kuliko wanawake wote. Mungu akubariki mke wangu na watoto wako mle mkutanoni, nao walifika hapa. Ninapenda nisome neno la Mungu kwa waraka ambao Paulo ameandikia Warumi. Mnenaji wetu wa jioni ya siku ya nne alisoma maneno haya, na nikamwambia yule aliyekuwa pembeni yangu, mzee Mkengere aliyekuwa karibu yangu, nikamwambia furaha yangu ni kuona neno ambalo Mungu amenifunulia na ndilo amelifunulia ndugu yangu. Ina maana roho wetu ni mmoja. Warumi sura 1 na aya yake ya 16. Nitafurahi nifike aya 17. Warumi sura 1 aya 16, tutafika aya ya 17. Ninaisoma katika jina la Yesu Kristo Bwana.
Amen.
Mwende mnasema amina mingi ba ndugu yangu. Naisoma katika jina la Yesu Kristo Bwana. Aya. Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Aya 17, kwa maana haki ya Mungu imedhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Ni neno la Mungu, lishangilie. Amina. Somo ambalo nitakuwa nalo kwa hizi dakika ambazo nimepewa na wachungaji wangu ambao waliona na mimi nisimame hapa, nitazungumza kwa machache tu sawasawa na mwenzangu aliyetangulia, uwezo wa Injili uletao wokovu kwa kila aaminiye. Geukia aliye pembeni mwambie Injili na uwezo. Paza sauti kidogo hata mapepo wasikie. Mwambie Injili na uwezo. Hii ndiyo neno nitaizungumzia hapa, uwezo wa Injili uletao wokovu kwa kila aaminiye. Neno kubwa ambalo litanipa maneno zaidi ni lile neno uwezo, ndilo ambalo nitaligusia kinagaubaga. Kabla nigusie maneno haya, niwaambie kwamba Paulo anaanza anasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa maana ni uwezo wa Mungu. Hazungumzi kwamba Injili ina uwezo wa Mungu, lakini Injili yenyewe ndiyo uwezo wa Mungu. Sijui kama naeleweka hapo. Na mbele niendelee, ninataka niwachemshe kidogo, niwaambie kwamba na mimi ninajiunga na Paulo, ninasema sionei haya Injili. Unyamaze, lakini unasikia. Sionei haya Injili, kwa sababu ningeionea haya Injili, ningeambia baraza ya Bideka kwamba mkutano kama na ule msinialike nisimame nihubiri, kwa sababu mimi ni mdogo wa wadogo. Lakini kwa sababu najiunga na Paulo kusema sionei haya Injili, na ninawatangazia katika mamlaka niliyopewa na aliyeniita kwamba sionei haya Injili. Ningeionea haya ningeogopa, kwa sababu walimu wangu wako hapa, walionifunza ninawaona wako hapa, wakubwa wa miaka naona wako hapa, Baba zangu naona wako hapa, wenye kuelewa labda zaidi yangu wako hapa, lakini ikishakuwa habari ya injili hatuionei haya, kwa sababu ile injili yenyewe inatuwezesha zaidi ya uwezo wetu, kwa sababu sio tu uwezo, lakini na inabeba uwezo wote ulio katika Mungu. Mtu hanielewi. Ina maana mtu akisimama kuhubiri injili, mbingu ya kwanza na ya pili na ya tatu inafunguka na hazikai kimya, zinamsindikiza mtu yule ambaye anashika injili. Kwa vile tu hasimami kuhubiri habari za siasa, haleti habari za ukabila, haleti habari za wanadamu, haleti habari za unajisi, haleti habari zikaenda kushoto zikarudia kuume, lakini kwa vile tu anasimama, haijalishi umri wake, haijalishi alisoma, haijalishi hakusoma, haijalishi ana mali, haijalishi hana mali, haijalishi mfupi au sijui mrefu, mwembamba, mnene, mweusi, mwekunda, mzungu, Mwafrika, akasimama tu anasema leo naenda hubiri injili, na mbingu hazikai kimya, zinakusanya uwezo wote upatikanao katika mbingu na zinakuja nyuma ya ule mtu. Kama mtu iko hapa aseme amina. Chapa makofi mawili, sema amina. Oh, haleluya, haleluya. Ndiyo maana mimi mwenzenu Mwira Mugula ambaye ninasimama hapa, niko mchungaji wa Senge Mseli pana yote kule Bukavu. Sikukumbuka kusema yale sababu nina roho ya kuhubiri injili. Sikia, ndiyo maana mimi mwenzenu Mwira nikisimama hapa sina haya, sina oga, siogopi ndasema vya mbaya, siogopi mtu atanikorije, siogopi mtu atasema hiki wala kile, sababu ninaelewa mambo ambayo ninataka kuzungumza hapa inaitwa uwezo wa Mungu. Aya. Ninasema inaitwa uwezo wa Mungu. Nirudi katika Biblia kama mwalimu niseme hivi, yapo maneno mane ambayo yalimsukuma Paulo kuzungumza hii, kusema kwa maana sionei haya injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu. Yapo maneno mane makubwa ambayo yalimsukuma. Cha kwanza ni baada ya kuokoka kwake, alipoenda miaka baada ya miaka, alienda anagundua polepole kitu ambacho alichokiamini, yani injili ina hali gani, ina uwezo gani, ina profondeur gani, hauteur gani, largeur gani na puissance gani. Au fur et à mesure miaka iko inaenda, Paulo alienda anagundua polepole injili maana yake nini. Najieleza tena, narudi nyuma. Hii ndiyo maana ya lile neno la aya ya 17 kusema kwa maana haki ya Mungu imedhihirishwa, na ilipodhihirishwa ikatutosha imani hata imani nyingine. Hamjaelewa nisiposema hivi. Ina maana mtu akaokoka mwaka huu, kwa jinsi miaka inaendelea, kwa jinsi anamsogelea Mungu, kwa jinsi miaka inaenda na hatoki katika imani, kwa jinsi siku baada ya siku iko anaelewa niliamini nini, nilifuata nini, nini nitapata. Aya. Hakuna mwananielewa aseme tu amina. Sijajua kama wenye wako upande huu wanaelewa nao waseme amina. Ambia aliye pembeni tunasherehekea uwezo wa injili hapa. Miaka 75 usijali wewe, ni ya uwezo wa injili. Kama tuko hapa lazima mapepo nayo ielewe kwamba katika miaka 75 ya ina experience kosi kuko vitu vye tulielewa panda ile miaka 75, kwa jinsi vitu vinaendelea, kwa jinsi na tunafunuliwa uwezo ulio katika injili, kwa jinsi tunaelewa vitu vyenye biko katika injili. Ayaya. Imani toka imani inamaanisha Paulo saliokoka, huenda alielewa Mungu anaweza kuponya tu, lakini sai siku nyingine ilipita akaona nyoka juu ya mkono wake na akaelewa, kumbe Mungu haponyi tu, lakini na anachunga na analinda. Lakini zoruba ikamkuta pia katika bahari na watu wengine wakafa, na akashuka gengeni, na kwa mwisho akaelewa, Sikutoka chini ya bahari kwa sababu mimi ni Paulo, lakini ni kwa sababu ipo kitu iliyo nyuma yangu inaitwa Injili, imenisindikiza hata gengeni, hata imeambia bahari, Paulo amekuja, unaweza kunyamaza. Na kwa mwisho kwa naelewa, kumbe vyenye mimi nabebaka ni uwezo. Kumbe vyenye mimi nabebaka, mtu mmoja aseme ndio.
Ndio.
Haya, kumbe mnaanza kuja. Hiyo ndio ilikuwa kitu cha kwanza cha Paulo, kutoka imani hata imani nyingine. Inamaanisha alielewa injili ninayoibeba haina uwezo wa kipande, inaweza zalisha, inaweza ponya, inaweza fungua, inaweza linda, inaweza lisha, inaweza fungua, inaweza komboa, lakini na kwa mwisho inaweza nyanyua toka mavumbini na kuweka juu, sio juu ya mafanikio, lakini juu ya vipawa. Haleluya.
Amen.
Naenda cha pili. Cha pili kilichosukuma Paulo kusema sionei haya injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu, ni ufunuo kutoka kwa Mungu. Pamoja na experience ya Paulo ya utangazaji wa injili, kwa sababu inafikiriwa alipozungumza neno hili alikuwa tayari miaka 25 ya utangazaji wa injili, miaka 25 ya umisheni, analala mubaridi, analala sijui munini, anakula, anashiba, anaona hiki, anaona kile, na kenda anagundua uwezo wa injili. Lakini cha pili ni ufunuo kutoka kwa Mungu. Hamwezi elewa kama siseme hivi. Katika maisha yetu ya Ukristo, baada ya kuokoka, ipo mavalere yenye mwalimu wa siku ya ine alituambia zenye zinaonyesha kwamba uko leader, na alisema ni intimite pamoja na Mungu. Na mimi nitageuza kwa sababu sifundishe ba leader, mimi nafundisha Wakristo na waenda mbingu. Niwaambie kwa jinsi tunakaribia Mungu sana, kwa jinsi tunaunda ushirika sana na Mungu aliyetuokoa, kwa jinsi tunaenda tunagundua Mungu ni nani.
Amen.
Aya. Kwa jinsi tunaenda tunaelewa anafanya nini, anaweza kufanya nini. Hii kuko mavyumba vya mingi vyenye bado hatuyavisite. Me kwa jinsi tunakaribia Mungu sana, anatuonyesha, unaona na hiki na hii nayo mimi naweza ijua, na hii nayo mimi naweza ifanya, na hii nayo naweza ifanya. Ndiposa Ayubu akasema nilikuwa nikikusikia. Maliza. Kumbe tuko pamoja. Nilitaka kama mwalimu nisikize kama mnanifuata. Nilikuwa nikikusikiliza, nikikuona, nikikusikia, lakini sasa leo macho yangu imekuona. Na kitu yenye Ayubu aligundua mwentimite na Mungu, c'est la souveraineté de Dieu.
Amen.
Akagundua kwamba Mungu ni mtawala. Ebi ni kumuhima kwa bio na jira. Ukitaka unaweza nipa, na ukitaka unaweza niima. Ukitaka unaweza kata kidonda, na ukitaka unaweza kukiponya. Ukitaka kunilalisha njala haimaanishi uko Mungu na utabakia tu Mungu. Na ukisema unipe chakula utanipa nacho kwa juu uko Mungu. Na ninaambiaga watoto yangu, msione leo tunaenda muinjili mugari. Niliona wanakuja pale wanakwea mugari. Ninawaambiaga huyu huyu aliyetupa gari na ndiye alituima nayo wakati nilianza uinjilisti. Nilielekea wenzangu injilisi hapa sababu wanaelewa pale mara moja. La souveraineté de Dieu. Nilikuwa nikitoka kule kwetu Kanguli na matekele yangu na male, ninakuja kusoma hapa. Nikitembea kwa mguu mvua inanyesha, ninaona makolege yangu wako hapa na wanafunzi niliowafunza nao niko hapa. Yule yule Mungu aliyetaka nitembee kwa mguu na ndiye anakataa leo, anasema Mwira, ile ilikuwa muda ya kupanda, hii sasa ni muda ya mavuno. Unaweza kutembea sasa mgari. Na tutakuwa hatuna gari na atakuwa Mungu. Tutakuwa hatuna nyumba na atakuwa Mungu. Kwa jinsi tunamkaribia sana, kwa jinsi tunaelewa uwezo yenye iko ndani ya Baba. Haleluya. Ayaya, hamyanielewa. Yakobo na Petro na Yohana kwa jinsi walikaribia Yesu sana, ipo siku walibadilisha sura wakashituka na wakaelewa yenye wengine hawakuelewa.
Mkiangalia context vizuri, ndiyo maana wakati mwingine Petro anasema, huyu anasema wewe ni Kristo, wewe ni mwana wa seremala, wewe ni, lakini akakumbuka akasema, ipo siku tuliomba na wewe, tulipiga magoti pamoja na wewe, nilikugusa hako, nilikuona kama benye hawakujui ndio nakuchezee. Sunifike hako uniulize, ndakuambia wewe ni nani. Alafu anamwambia mimi nimegundua wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hamuelewi. Injili ya Yohana sura 6 aya 68 na unaendelea 66, nianze pale. Wanafunzi wake wakarudi nyuma. Yesu akawageukia akawaambia, je, na ninyi hamutaki kurudia? Petro akasema, Bwana, twende kwa nani? Ayaya, siyasikia mwenye kunitia moyo. Bwana, twende kwa nani? Masikio ya Yesu ikasikiliza, ikasimama hivyo, asikie vyenye Petro amegundua ndani yake baada ya kumkaribia. Akamwambia, mimi nimegundua kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, na neno la Mungu kinywani mwako ni kweli na amina. Siseteleleka kwenye utakufia na njoo na mimi nitakufia, kwenye watakuzika na mimi watanizika pale. Paulo wakati amekaribia Mungu sana, Mungu amemupa neema ya kuelewa kwamba Injili, neno la Mungu, maandiko matakatifu sio maandiko tu. Siseme vizuri kama mwalimu, sio maandishi, lakini ni uwezo. Sikia imani ya Mwira, ninajua itakuwa na imani ya wengine. Mimi nikishika hii, ninajua mimi nashika uwezo wa Mungu. Kuna mwingine ananiunga mkono, mwinjilisti wenzangu hapa. Kumbe na nyinyi mko. Hata nikigonjwa, kuna wakati mwingine naifanyaga ore, kwa sababu ninaelewa hii haiko makaratasi. Wasioelewa ndio wanaiona ni makaratasi, lakini mimi mwenzenu nikailalia, kichwa kitapona. Uliza mke wangu atakwambia niligonjwa moyo miaka mingi. Mzee Kasali iko pale anaelewa. Ikafika siku moja nikasikia imani inakuja, ikaniambia, Mwira, mganga amesema usisome, usiruke, usiimbe, usizungumuze, usikule hiki, usikunywe hichi. Siku moja nikasikia imani inapanda, nikasema hii iliyo pembeni yangu haiko makaratasi. Nikaifungua tu hivi, nikasema neno lenye linaandikwa hapa liniponye. Mimi sikuelewa vile linaandika pale. Juma linikataza nisisome kwa sababu mimi nilielewa kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Nilielewa vyote vyenye viko humu ni pumzi ya Baba.
Amen.
Na ikifika kwa moyo ya Mwira, Mwira atapona.
Amen.
Chapa makofi na vigelegele kwa Yesu.
Amen.
Cha tatu kilichomsukuma Paulo aseme sionei haya Injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu, ilikuwa ni ma circumstance zenye alikuwa anapita ndani na yenye alikuwa ndani ile wakati. Malheureusement ninaona mwalimu wangu alinifundisha exegese ya kitabu cha Warumi hayuko tena hapa hapa, Papa Rigonzibwa. Angesikia kama na mimi matiere yake niliweka vizuri. Sikia, wenye wanaelewa maandiko vizuri wanaelewa kama circumstance yenye Paulo aliandikia mo hiki kitabu ilikuwa ni karibu mwisho wa safari yake ya tatu. Oro hiyo safari ilikuwa na matatizo makubwa. Siku hii aliconcevoir kuandika kitabu hiki cha Warumi, alikuwa katika nyumba ya Gayo, na mule ndani ya nyumba ya Gayo alipokea ujumbe wa hatari, ujumbe ambayo ilimwambia Paulo, huku kwenye unaenda kufungwa. Na Paulo anageukia Gayo pamoja na wote waliokuwa nyumbani, anawaambia hata licha ya kuuawa. Kuna mtu ananipa masikio. Hata licha ya kuuawa, alitaka kumwambia nabii wa kumrudisha nyuma katika Injili, kumwambia mimi siogopi vifungo, mimi ninataka nikuambie hata kuuawa mimi Paulo niko tayari kuuawa juu ya Injili. Na niliambia watu fulani, ukiona banaume bako nyuma ya kitu fulani, na wewe kuja nyuma yao. Amina kule. Mimi nasema amina kule.
Ambia aliye pembeni, pima kuangalia kule mbele kidogo. Umwambie na uniangalie hapo kidogo. Mwambie kama haujaamini uniulize mimi nilitangulia. Unamwogopa, mwambie kama haujaamini niulize mimi niliyotangulia. Haleluya. Mimi nasema haleluya. Mimi nasema haleluya. Ukiona vitu vyenye batu banajiunga ndani mpaka banaitika kichwa ikatike, inamaanisha banaelewa matunda na matokeo ya ile kitu kule nyuma. Paulo akielewa injili inabeba nini, ameitika kusema hata mnikataza ile kitu, mkinikataza kuhubiri injili, mnanideconnecte na uwezo wa Mungu. Aya. Ni sawa vile unaweza ambia Mwira sihubiri tena leo. Nilisikia rafiki yangu Chichi alijipatia mahubiri juzi kama jana ile. Hamkuwa mnamtia ku programu yenu. Mimi alijiarrange. Alijiarrange. Na Paulo anataka kuambia manabii mule mnyumba ya Gayo, anawaambia ile ujumbe mnaniletea ni ya kunideconnecte na uwezo wa Mungu. En d'autres termes, nikiacha kuhubiri uwezo wa Mungu inamaanisha kwamba ni sawa samaki mnatoa ndani ya maji, haiwezi kuwa tena na uzima na uhai. Kama ile injili njoo itaniuaga, niko tayari nikufe tu kwayo. Haleluya. Mechaine ambacho kilisukuma Paulo kusema sionei haya injili ilikuwa ni kudhihirishia mataifa wokovu kwao ambao walikuwa si taifa, lakini injili imewafanya kuwa taifa. Wao ambao walikuwa hawana Mungu na injili imewapa Mungu. Wao ambao walikuwa hawana maagano, lakini injili imewafanya kuwa wana wa agano. Wao ambao walikuwa si watu, lakini anajiunga na mwimbaji wa Sakaranef, Mwokozi aliniondoa porini na sasa ninatuzwa katika shamba ya Mwenyezi Mungu. Alitaka kuambia mataifa kwamba madharau ya Wayahudi mwisho. Mtu hanipi masikio hapa. Madharau ya Wayahudi mwisho. Alitaka uendee pia ulimwengu wa mataifa na kuwaambia alikuja kwao, lakini walio wake hawakumpokea. Ili ninyi mumepata ile neema, mkimpokea mtaitwa wana. Ndiposa anawaambia, anataka kuwaonyesha pamoja na imani ipatikanayo katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa si mataifa mtapata neema ya kuhesabiwa haki. Iliwasa pale ndio mtasema amina ya zaidi. Wewe unajua injili imetutosha wapi wewe? Hakuna mwingine ana ule ushuhuda sawa sawa na wangu hapa. Mimi nauliza wamama na wababa kule, hakuna mwingine naye anayefurahia ushuhuda huu sawa nao na mimi. Injili imetutoa mbali. Mimi nasema injili imetutoa mbali. Nasema tena injili imetutoa mbali. Ambia aliye pembeni, angalia mretroviseur kabla ya injili ulikuwaje. Angalia mretroviseur kidogo kabla ya injili ulikuwaje. Acha niwageukie hawa mishonari niwaambie Mungu awabariki kwa kujitoa kutuletea injili. Sababu ninyi msingekuja hatungeokoka. Tuelewe ile. Sababu imani huja kwa kusikia na kusikia kunakofanya nini? Na neno la Mungu lililoletwa na nani? Aliyetumwa. Mungu awabariki. Sikujua kama mtakuya ningewaletea kado. Ni basi Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe hapa na Bwana Yesu atukuzwe. Hawa wapendwa walipitia vita vingi ili tupate injili. Na juzi na jana, leo nilikuwa katika kazi mingi zaidi, kwa nilikuwa na ikala nilisikia machozi inatoka. Wanatoa historia ya mateso ya wenzetu ili watuletee injili. Hii yenye mimi naanza hubiri leo, njoo niisikie, njoo niipate. Wapo waliteseka, wanalala mabashe, wanaacha nchi yao, wanaingia fasi ya mizimu, lakini kwa sababu injili ni uwezo, wakati ilikuwa inakanyaga mahali mapepo yanakimbia. Oh, hii ni uwezo wa injili. Haleluya. Narudi tena nasema Mungu awabariki. Na ninawaza na nyinyi pale kwemuko mnafurahi. Sasa mnaona kama mlizaa. Mimi siko matunda yenu. Vile ndio banaitikaka, maisha itika. Mimi niko matunda ya. Na wewe uko matunda ya.
Nani mwenye haiko matunda yao hapa aende? Hata na nyinyi wote hapa mko matunda yao. Tumchapie Kristo makofi aliyeleta watu wenye mwito. Mungu awabariki. Mnajua furaha niliyo nayo mimi Mwira ni kwa sababu ninahubiri injili yenye inabeba uwezo wa Mungu wote. Ulimwengu, kulingana na wataalamu wa Biblia, uwezo wa Mungu ni kweli inajidhihirisha katika hii uumbaji kama mnaita injili ya milele. Lakini wale wenye wanaelewa injili zaidi wanaelewa kwamba kilichodhihirishia ulimwengu zaidi kwamba Mungu anaweza ni kumtoa mwanawe katika wafu.
Amen.
Ninataka mumedite pale. Msiwaze kama Mungu kutuponya magonjwa ndiyo alama ya udhihirishaji wa uwezo wake. Hiyo ni nyongeza. Kinachodhihirisha kwamba Mungu tunayemtumikia, tunayemwamini anaweza ni kuona cha kwanza aliachilia mwana wake akazaliwa kwa njia ya pekee. Uweza wa Mungu ule kuingia katika tumbo ya Mariamu bila ya mwanaume, akafumba makano ya sheria ya Kiyahudi ya kuwapiga kwa mawe. Sijui wakati Mariamu alikuwa na mimba walikuwa wanaangalia wapi? Neno lilikuwa limesema kwa sababu Roho wa Bwana atakufunika kivuli, kwa sababu atakayezaliwa mwa hii tumbo yako ataitwa mtakatifu, mwana wa Mungu aliye hai. Nani atafyotola? Hiyo ndiyo hatua ya pili ya Injili. Hatua ya tatu ya Injili na uweza wa Mungu ni maisha ya Yesu Kristo. Hii Injili ninayowahubiria hapa inabeba maisha ya Yesu yote duniani. Niende haraka. Cha kufuata ni kufa kwake na kuzikwa kwake na kufufuka kwake. A votre information, benye binatumaga siogopei kuhubiri Injili, sababu Injili ni kuzaliwa kwa Yesu, ni maisha ya Yesu, ni kufa ya Yesu, ni kuzikwa ya Yesu, ni kufufuka ya Yesu, ni kupaa ya Yesu. Na njoo uwezo ya Injili ile. Nachunga na Paulo anasema kama yule Yesu asingekufa na afufuke, Injili yetu. Aya, ya kumbe mahubiri wenzangu wananikimbilia mbio mbio. Injili yetu ingekuwa
Ngikuwabu.
sino hawa misioneri pangekufiaka njiani na ile projet ingezimikiaka mnjia. Meju projet walitoka nayo kule Norvege, hawakutoka na mradi wao, lakini walitoka na mradi wa uwezo wa Mungu. Niwape historia ndogo, na ule uwezo ninaushangaa, inakusindikiza hata katika majaribu. Ule ule uwezo yenyewe tena inakuwezesha kuisema katika ile magumu na katika ile mateso, kiasi kwamba ulisema neno jana, bali babangu bako hapa. Ni uwezo inayotengeneza uwezo, ni nguvu zinazotengeneza nguvu zingine. En d'autres termes, nikishika hii Biblia kuliko nichoke, yo yenyewe inanitengenezea nguvu zingine. Mimi nalala usiku, mimi nasikia sawa vile maraba, kesho sitaenda kwa mapambazuko, lakini kwa vile mimi ni mnenaji wa Injili, ile Injili yenyewe tena inanipa nguvu, toka nguvu kwenda nguvu zingine, toka imani kwenda imani nyingine. Kuliko nichoke, nguvu zinaongezeka. Kuliko nikate tamaa, nguvu zinaongezeka. Katika majaribu inatugeukia uwezo, katika kupata inatugeukia uwezo, katika shida inatugeukia uwezo. Niwakamilishie, niwaambie, hata katika dhambi inatugeukia uwezo. Na Paulo anasema kwa maana tangu pale Roho wa Kristo aliyekaa ndani yetu ametufanya wafu kwa dhambi, lakini hai. Haleluya. Warumi sura 8 aya ya 2. Maana ule Roho wa Kristo akiingia tu ndani yetu anatupa uwezo ya kukanyaga dhambi, buchawi, bulozi, bukahaba, bulevi, kutetana, kukwazika. Mbele ya ile yote mili yetu haitumiki, macho yetu haitumiki, sababu sisi ni wafu Kwa dhambi, lakini hai kwa Mungu. Na anasema sio mimi tena ninayeishi, bali yupo mwingine anayeishi ndani yangu. Siyakomea pale, tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ndani ya mwili wangu ninachukua sasa picha chapa za nani? En d'autres termes, hata ibilisi atubebe kulabo yake, hatuna symptôme tena ya zambi. Hatuna symptôme ya kule tulikotoka. Bakibeba damu yetu kulabo, hamuna zambi. Banaandika motu Yesu, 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 Yesu. Na chini banaandika wokovu, wokovu, wokovu. Na baba kibeba kule kwenda kupimisha na ni mwalituzalaga, banakutanaka wokovu ilishatubadilishia identité. Hatuna hoga ya misingi ya jamaa. Oh, ila ndonge ila mboga, sema Bwana wa majeshi, Mwira misingi nakufuata. Hiwezi kunifuata mimi. Tangu pale nilipokea uwezo wa Injili, ikanibadilishia historia ya maisha. Hata identite yangu ikabadilisha. Bakibeba damu yangu kulabo, haifanani tena kama ni Mukula aliyenizala. Mimi ni Mwira na paseno yangu ni Mungu. Mimi sina damu yabo, niko na damu ya Goligota. Anazungumza anasema, niko na damu ya Goligota, sina damu ya misingi ya kwabo. Ambia aliye pembeni, pokea lile neno uishi. Mwisho niwaambie wote walioingia hapa, nikamilishe nikijiunga na mwalimu wa jana magharibi, hapana, mwalimu wa tatu jana mchana, kuambia uwezo huu utuletea wokovu imetupeleka katika hatua tatu za kuokoka. Hatua yetu ya kwanza imefuta majina yetu katika kitabu cha hukumu na kuiandika katika kitabu cha uzima. Imetufanya kuwa wana wa Mungu. Najiunga na Paulo katika sura yake ya 8 aya 17, anasema na kama sisi tu wana tu warithi, tena warithi warizio pamoja na Kristo. Cha pili, uwezo huu imetupa neema na kibali ya kuokoka kila siku itwayo leo. Ndiyo maana Yesu kawaambia wanafunzi, muombe hivi utuokoe na yule mwovu. Hao ambao nitawaalika kuamini Yesu leo wataamini, lakini kinachotakiwa ni kuokoka siku baada ya siku, ni kutoka imani hata imani nyingine. Cha tatu, uwezo huu wa Injili imetuletea hatua ya tatu ya wokovu, nayo ni gani? Tunatazamia wokovu ya milele.
Amen.
Pamoja na ngoma zetu tunapiga hapa, pamoja na kusherekea 75 ya Jubilé de Diamant ya evangelisation ninja na ngweshe, lakini hamu yetu, kiu yetu, siku moja tuangaliane hivi mbinguni. Niliwaza amini itakuwa kubwa zaidi ya pale. Hii ndio wanaita kilele cha wokovu. Umefanya mzuri umeokoka, utafanya mzuri utaokoka leo, lakini ipo wokovu siku ya Kristo. Njoo ile walituambia kwamba kwa kuwa siku yetu ya wokovu i karibu na sisi.
Amen.
Ile siku yetu ya karibu kuwa karibu na sisi. Nimesikia mwinjilisti wenzangu amesema pale kuliko mwanzo. Ile mwanzo inamaanisha kuokoka, kubatizwa katika maji mengi na kuamini. Na ipo wokovu kamili ambayo tuko tunaitazamia. Na ninawaambia, ningejua kama sitaenda mbinguni singehubiri injili. Ninaisema mbele ya baba zangu na babu zangu, ndugu zangu na kaka na dada. Mimi mwenzenu nina uhakika ndaendaga mbinguni.
Na mimi.
Mungu moya, nina bala pia leo ndaenda mbinguni. Kweli ya Mkristo. Na mimi naambiaga bibi yangu, sikuzalia shetani. Bule butoto bwangu wote nabufoteshaka Yesu na ngumi.
Juu dunia nayo haiba inabafotesha nayo zambi na ngumi, na mimi najiarrange na bafotesha wokovu na ngumi. Oh, sitaomba, namwambia omba. Ndakumwangia maji tu usingizi iruke. Humu mwangu hamuna cha shetani humu. Nuhu aliingia msafina pamoja na jamaa yake. Na Mwira na hawa wachungaji na wale wa Kristo, lazima tutafanya declaration mbele ya shetani kwamba mbinguni ni kwetu. Haleluya!
Amen.
Mbinguni ni kwetu.
Amen.
Pamoja na nyimbo mlizoziimba, pamoja na sadaka mlizozifanya, pamoja na kazi kubwa tumefanyia Mungu hapa, tunataka twende mbinguni. Ndafurahi nikuone mbinguni kusudi ulipe vile vyote ulijengaka. Baba yangu njoo niko naambia pale pembeni. Amen. Hapa wanafunzi wanifundisha mwesiti bulike, ndafurahi tukutanane mbinguni. Babangu mshagalusu, usiogope, ndaenda mbinguni. Sitakupatisha haya. Mungu mmoja ndaenda mbinguni. Usiogope. Utanikuta kule kama ndio ndatangulia kao wewe mbo tutajua kule mbele tutakutana naka. Oh, haleluya! Hiyo ndio wokovu kamili. Hiyo ndio itadhihirisha uwezo wa Injili. Uwezo wa Injili utakamilika katika kutunyakua na kutuketisha pembeni ya mkono wa kuume wa Baba, na tutaangaliana. Byenye ndasema usiniulize nilisoma wapi, utaniuliziaga mbinguni. Juu ninajua shibe tuko tunatambuana mwa hii dunia, mbinguni tutatambuana. Tutaangaliana kwa tunasema kumbe na wewe njoo huyu, kumbe na wewe umeshinda. Na mimi nakwambia na mimi ninashinda. Ipo neno inajengaka roho yangu, inasema Yesu atatoa kitambaa, atapangusa machozi yote. Bamishonari atawapangusa machozi, bale wachungaji ya zamani atapangusa machozi, mainjilisi atapangusa, na kumwisho anatuambia keti mkono wa kuume wa Baba. Na malaika banashangaa wanasema, Yesu, hatuyaona unafanya vya hivi mbingu ndipo tunakuaga. Hawa nao wanatoka wapi? Ya. Na Yesu atasimama na uhodari, atasema hawa wamefua mavazi katika damu ya mwana-kondoo. Na malaika wanavunja mihuri, wanasema unastahili wewe kukivunja kitabu hiki na kuifungua, kwa maana ulichinjwa na umemnunulia Baba yako watu wa kila kabila, kila taifa, kila lugha, kila rangi. Shangilia uwezo wa Injili. Mtu asimame ashangilie uwezo wa Injili. Nataka mtu asimame ashangilie uwezo wa Injili. Nataka mtu asimame ashangilie miaka 17 ambayo Baba ametuletea Injili, ametuokoa, Sifa kwako, sifa kwako, sifa kwako uliyeleta Injili Ngweshe, uliyeleta Injili Ninja, uliokoa Mwira, uliokoa hawapendwa.
Jina la Yesu.
Amen. Mungu awabariki.
Amen.
Nani amesikia kwamba anaweza kuamini Yesu? Mungu amekupa neema. Bobo sherabaragada. Thank Jesus. Yeah. Nakupenda Yesu. Yeah. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu. Yeah. Uwezo wa Injili wasindikize.
Amen.
Uwezo ya Injili tembee na ninyi.
Amen.
Uwezo ya Injili muiamini.
Amen.
Unataka kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tarehe ya leo Mungu amekuleta katika kiwanja hiki, usisikie haya. Sisi wenzenu hivi mnaona tunaikala hapa, hatukwage tena na haya mbili. Tuna haya ya kutenda dhambi tu. Hatuna haya nyingine. Hatuna haya nyingine. Haya yetu ni moja, ni kufanya dhambi. Lakini kupiga ngoma juu ya Yesu hatuna haya. Kuabudu Yesu hatuna haya. Kuhubiri Yesu hatuna haya. Kumuomba hatuna haya. Kumpigia magoti hatuna haya. Kulala chini ili atukuzwe hatuna haya. Haya yetu ni moja, ni kutenda dhambi. Usisikie haya wewe uliyeingia hapa leo. Unasikia kama ungeamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usisikie oga, weka kidole juu tukuombee. Weka kidole juu kama upo baba, mama, kaka, dada. Umeingia katika mkutano wetu wa jioni ya leo, Na unasikia kama siku ya leo na mimi nitajiunga na imani iokoayo inayobeba watu mbinguni. Kama uko usisikie haya, usisikie oga, weka kidole juu. Hata kama hauko, ninajua injili imeingia, na injili ni mbegu ya uzima, haiozaki. Haiozi. Nasema tena haiozi. Mlipanda mbegu njema, haikuoza, haiozi. Tumeipanda leo, tunaamini imeingia katika mioyo ya hao watu walioingia, na itaenda inanena na wao. Msimame tuombe Mungu. Lazima uwezo wa injili jidhihirishe katika maisha yetu. Na mimi ninajiunga na mafuta haya yote yaliyo hapa, nikiwatangazia uwezo ya injili wasindikize.
Amen.
Haya haya. Nasema uwezo ya injili wasindikize.
Amen.
Tukiimba hatuna oga, tunaimba injili yenye uwezo.
Amen.
Tukihubiri hatuna oga, tunahubiri injili yenye uwezo.
Amen.
Tukipiga muziki hatuna oga.
Amen.
Tukiruka tukicheza. Mimi nitasema mimi najua pengine hawatavielewa. Mkristo wangu mmoja akaniambia, mchungaji, mimi sicheze mkabare, siende munganda na sitaendaga hamu. Nikitingiza mgulu uniache yangu. Na mimi ninasema mimi nakuacha yako, haiko mimi ndio nilikuletaga. Haleluya!
Amen.
Yende mbele injili ye.
Ende mbele.
Aya ya, masikio haiko hapa, nipe mawili. Ambia aliye pembeni, mpe mhubiri masikio mawili. Yende mbele injili ye.
Ende mbele.
Yende mbele injili ya Yesu.
Ende mbele.
Aha. Usiweke mkono yulu na uyasikia kama yende mbele. Sasa utasikia vinakolea, njoo uweke mkono. Yende mbele injili ye.
Ende mbele.
Yende mbele injili ya Yesu.
Ende mbele.
Yende mbele injili ye.
Ende mbele.
Yende mbele injili ya Yesu.
Ende mbele.
Chomana.
Mana ninawaambia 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 ende mbele.
Yende mbele injili ye.
Ende mbele.
Injili ya Yesu.
Ende mbele.
Yaokoa injili ye.
Yaokoa.
Yaokoa injili ya Yesu.
Yaokoa.
Yaokoa injili ye.
Yaokoa.
Injili ye.
Yaokoa.
Yafungua injili ye.
Yafungua.
Yafungua injili ye.
Yafungua.
Inaponya injili ye.
Inaponya.
Inaponya injili ya Yesu.
Inaponya.
Ayabariki injili ye. Ayabariki injili ya Yesu. Achomana.
Ende mbele.
Chomana.
Mana ninawaambia ende mbele.
Baba Mungu uliyeumba mbingu na nchi, utukuzwe tarehe ya leo, uinuliwe hapa tarehe ya leo Yesu. Tunakutukuza hapa
Haleluya.
Ya miaka 75 ya injili hapa kwetu Ngweshe na Ninja.
Amina.
Tunakuabudu wewe Yesu Kristo.
Ndio.
Wewe ndiwe siri ya injili Oh, tunainama uinuke, tunanyamaza unene, Tunaketi usimame Tunakuishia wewe ambaye ulikuwako na uko, wewe ambaye umetukomboa na kutuokoa na kutufanya wana wako.
kabisa. Ndio. kabisa.
Tunasikia kukushangilia kwa vigelegele na makofi makubwa.
Haleluya.
Uwezo hii tusindikize, neema hii tusindikize katika jina la Yesu Kristo Bwana.